Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Mto Mapacha ambao dunia inaamini kwamba ukinywa maji yake unafanyaje? Ukinywa maji yake unafanyaje? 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 Kwa hiyo na nyie pia mnaamini ukinywa mto Mapacha unazaa watoto? Mnaamini hamwamini? Sasa tunataka tufanye utafiti, sijui naeleweka vizuri, lakini pia tupate watu ambao wamekunywa maji ya mto Mapacha na Mungu amewajalia kuzaa watoto mapacha, hata watano sita. Hata kama huna imani ya 100%, lakini si unaamini kwamba ulikunywa Mungu akaleta hidaya, basi njoo tuone itakuwaje.
Kwanza kabisa, katibu tayari wa mkoa yuko hapa katika msikiti huu na katika kijiji hiki cha Lugonesi. Hivyo ndugu zangu, nikafuatana na kiongozi mkubwa ambaye tunamsikiaga tu wengine, lakini mimi sintomuinua. Kwanza kabisa nitamuinua katibu wa mkoa ili aweze kuongea machache alionayo na hatimaye kumuinua kiongozi huyu. Tumezoea kumsikia kwenye kanda zetu, kwenye memori zetu, sijui na nini, tunamsikia sana. Leo hii sasa tunamuona kwa macho yetu ana kwa ana. Kwa ndugu zangu, bila kupoteza muda, katibu wa mkoa BAKWATA, karibu uongee na Waislamu machache na hatimaye kumkaribisha mgeni huyu na vile vile kufahamisha ugeni mliofuatana nao. Karibu sana ili uweze kuongea na Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ni fursa ya pekee na furaha ya pekee sisi miongoni mwa waja wake katujalia kudiriki kuswali swala ya Ijumaa. Hii ni neema kubwa sana. Wapo binadamu wengi nje kule, lakini hawajakumbuka kama tulivyokumbuka mimi na wewe kwa muda mchache kuja kuutumia kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa pumzi aliyotupa, uhai anayetupa. Lakini tukasema tuache mambo yetu, tuache shughuli zetu, tuje tumshukuru kwa dakika zile chache, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache wote tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, kwanza niwashukuru viongozi wangu, shekhe wangu wa kata, imamu wa msikiti huu, namuona mwenyekiti wangu halmashauri ya BAKWATA kata hii ya Mwese, pamoja na katibu wangu wa kata na viongozi wote ambao wamebahatika kuhudhuria katika swala ya Ijumaa. Niwashukuru sana na nimshukuru shekhe wangu wa kata pindi nilipompa taarifa juu ya ujio wangu pamoja na msafara wangu katika kata hii ya Mwese na hasa msikiti huu wa Lugonesi. Naamini tumekuwa tukija pengine mara mbili mara tatu, lakini tumebahatika tunasalia ule msikiti mkubwa. Lakini leo tukasema hapana, leo hatuwezi kusalia ule msikiti mkubwa, tutasalia msikiti wa Lugonesi ili tuweze na sisi kusalimiana na viongozi wa kijiji hichi cha Lugonesi, kata hii ya Mwese. Niwashukuru sana, lakini pia niwakaribishe viongozi wangu. Sheikh Dr. Sulle, nikukaribishe sana. Hiki ndio kijiji cha mwisho cha mkoa wa Katavi. Ukitoka hapa ni mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo msikiti huu ni miongoni mwa misikiti 131 inayounda misikiti inayopatikana mkoa wa Katavi. Sababu mkoa wetu wa Katavi tuna misikiti 131 mpaka sasa. Na huu ni miongoni mwa misikiti ya baraza ambao upo katika mkoa wetu wa Katavi, wilaya ya Tanganyika, tarafa ya Mwese Na kata ya Mwese na kijiji hichi cha Lugonesi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wako na ukapendezwa kwamba mimi niswali mjini, mimi nakwenda kuswali kule kule kijijini waliko Waislamu nisalimiane nao. Tunakushukuru sana pamoja na msafara wako, ukaona ni vyema uje kusalia huku. Lakini msikiti huu niwashukuru sana viongozi wangu. Ni viongozi ambao wamekuwa kila wakati wanakaa na kubuni nini waufanyie Uislamu katika eneo lao. Msikiti huu una shamba lenye ukubwa wa ekari 15 ambalo shamba hilo tumepanda migomba kwa kuanza. Sasa tumepanda eka moja, tunategemea ikipatikana zile mbegu tutasambaza lile shamba lienee lote. Kama wasao utakuwa mzuri inshallah tutaangalia kama tunaweza tukafika ukaliangalia na lile shamba ambalo ni la msikiti huu. Lakini bado wanafanya juhudi mbalimbali kama unavyoona msikiti huu unavyoona, mwanzo ulikuwa kule kama uliona kuna msikiti mdogo, lakini baada ya kuwa wanatengeneza barabara hizi za TANROADS umepitiwa na barabara. Kwa hiyo kabla hata ile hatua ya kufika mpaka tubomolewe, wakajiongeza wakaanza kufanya juhudi ambayo unaiona mpaka sasa. Hii ndio hatua ambayo tumefikia, bado haujakamilika, unahitaji mambo mbalimbali kama unavyoona hata mabusati hapa bado yanahitajika, na miundombinu mbalimbali, ujenzi wa choo bado hakijakamilika, pamoja na miundombinu mingine wanahitaji sana kuungwa mkono kwa namna ambavyo na wao wanajitoa. Lakini niwapongeze sana, wamekuwa ni mstari wa mbele katika jitihada mbalimbali tunazofanya katika mkoa wetu wa Katavi kuhakikisha shughuli za dini zinaweza zikaenda. Juzi tulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Mufti eneo hili la Mwese, walichangia mikungu 17 ya ndizi kuileta kwa ajili ya kuchangia ziara ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Tuliwashukuru sana, na mimi nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa namna ambavyo walijitoa pamoja na kuja kwao, lakini wakaona kile walichonacho waweze wakatuunga mkono kwa ajili ya kuhudumia ugeni tuliokuwa nao na wageni mbalimbali ambao walijaliwa kufika. Sababu ziara ya Mheshimiwa Mufti alikuja yeye pamoja na msafara wake usiopungua watu 6, lakini pia tulikuwa na mashekhe wa mikoa wasiopungua 7, tulikuwa na mashekhe wa wilaya pamoja na makatibu wa mikoa mingine na wilaya zingine walijaliwa kutembelea na wakawa. Hawa ni miongoni mwa Waislamu waliotia sapoti ziara hiyo ya Mheshimiwa Mufti katika kufanikisha. Niwapongeze sana na mimi niwashukuru sana kwa kutuendelea kutuunga mkono, nasi tunawaahidi tutaendelea kushirikiana kuwa bega na nyinyi kuhakikisha maendeleo ya Waislamu katika msikiti huu na kata hii na mkoa wa Katavi yanapatikana kwa ujumla. Kikubwa ni kuhitaji ule umoja, ushirikiano kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu, tushikamane katika kamba moja. Tukishikamana tutauinua Uislamu, tutautangaza Uislamu na tutafikisha kile ambacho Allah anatuhitaji sisi wanadamu tuwafikishie binadamu wengine namna gani wanaweza wakamtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nitumie fursa hii kutambulisha ugeni ambao Mheshimiwa Dr. Sulle ameambatana nao. Kwanza tunaye ndugu yangu hapa, yeye kama unavyoona kashashika na kamera pale. Lakini pia kule kwa kina mama tunaye mgeni, naomba pia asimame walau wasalimie kina mama. Mwana mama ambaye pia tumeambatana kwenye msafara huu wa Dr. Sulle ambao tumeambatana nao kufanya ziara yetu kuja hapa. Sasa nichukue fursa hii, atajitambulisha mwenyewe vizuri, pia apate fursa walau mawili matatu kama alivyosema shekhe wetu wa kata. Tumekuwa tukisikia Dr. Sulle ima kwenye kanda, ima kwenye TV. Sasa leo bwana hatumsikii kule, leo tunamuona live. Niombe nitumie fursa hii nikukaribishe sana katika mimbari hii, walau upate dakika mbili tatu kuzungumza na Waislamu wa kijiji hiki cha Lugonesi, kata ya Mwese, wilaya yetu ya Tanganyika, katika mkoa wetu wa Katavi. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu wapenzi Waislamu, Wa katika wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi,
Kata ya Mwesi,
kata ya Mwesi, kijiji cha Lugonesi.
Lugonesi.
Binafsi napata furaha sana kutembelea katika ukanda huu wa mwambao wa Ziwa Tanganyika. Ninapata furaha kubwa kwa sababu kwanza nakutana na sura ambazo sikuwahi kufikiria maishani mwangu. Lakini kubwa zaidi napata furaha nimegusa katika ardhi ambayo sikuwahi kufikiria katika maisha yangu kwamba ningeigusa kwa miguu yangu. Kubwa zaidi napata furaha kubwa zaidi, sikuwahi kupata kufikiria angalau paji langu la uso lingegusa katika ardhi hii nikimsujudia Mwenyezi Mungu. Naamini sijda hii niliyoifanya katika msikiti huu itakuwa moja ya kipande cha ardhi kitakachokuwa na maombezi mbele ya Mola wangu siku ya Kiyama kwamba nilimsujudia. Kwa hiyo napata furaha nyingi ambazo siwezi kuzieleza. Kama alivyotangulia kusema kiongozi wetu na pia katibu wa mkoa, kwa majina anaitwa Alhaji Dr. Sulle. Nimefuatana na mkurugenzi ama director wa Masjid Mtoro Online TV, lakini tuna hosti wetu dada Mariam Ismail ambaye naye tumefuatana naye katika safari hii, na ni ziara maalum ambayo ina mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kuja kuwatembelea Waislamu angalau dakika 5, 10, 15 Ijumaa ya leo nizungumze na nyinyi. Lakini jambo la pili ni kwenda kuutembelea mto Mapacha. Na haya mambo mawili yote yana nafasi kwetu kama Waislamu, kwa sababu wataalamu wanasema, wataalamu wa Kiislamu, wanachuoni wa Kiislamu wanafundisha kwamba ilmu kuu duniani ziko ilmu ngapi? Mbili. Ilmu ya kwanza ni ilmu ya fikhi, ilmu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo ilmu mama. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema pale katika Surati Al-Ala, Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, alikusudia elimu ngapi? Alikusudia elimu ngapi? Mbili tu. Elimu ya kwanza ni fikhi, kumjua Mungu. Elimu ya pili ni elimu ya maisha yanayomzunguka mwanadamu. Kwenye elimu inayomzunguka mwanadamu, umo ndio utajua namna ya kujenga, umo ndio utajua namna ya kutengeneza gari, umo ndio utajua namna ya kujitibu, umo ndio utajua namna ya kufanya biashara, umo ndio utajua namna ya kuzuru maeneo mbalimbali. Hiyo ni elimu ya kisekula. Na elimu ya kisekula miongoni mwake ni elimu ya tiba. Na elimu ya tiba inatufundisha swala la utafiti. Uislamu unafundisha utafiti. Elimu ya tiba imejengwa na nini? Utafiti. Na ndiyo maana leo ukisikia imepatikana ugonjwa labda tauni, au umepatikana ugonjwa labda korona, au umepatikana ugonjwa labda kiseyeye, au umepatikana ugonjwa labda kadha wa kadha, wanachukua wale virusi au bakteria au fangasi wa ule ugonjwa wanawapandikiza katika kiumbe hai. Yule kiumbe anaumwa, anaweza kuwa paka, anaweza kuwa panya, anaweza kuwa sokwe, anaweza kuwa nyani, anaweza kuwa mnyama yote. Alafu yule mnyama anaumwa kwa wale wadudu, alafu wanachukua vile vidudu wanavipeleka maabara, wanatengeneza dawa mbalimbali aina 3 au 4 zinazoweza kukabiliana kwa kukinga pamoja na kutibu. Alafu wanamtriti au wanakinga mnyama mwingine au mdudu mwingine waliyemfanyia research, na mwingine wanamtibu. Wanaweza kuwa wanyama au wadudu 5, 6, 10 na kuendelea. Baada ya tafiti hii wanaona dawa gani imefanya vizuri katika mwili wa mdudu aliyepandikizwa kirusi au aliyepandikizwa virusi au aliyepandikizwa fangasi. Wakishajua hapo sasa, wanajua dawa hii imeweza kutibu katika wanyama 10, imetibu 9, mmoja hakufanikiwa au amekufa. Wanasema hii dawa katika tafiti inafanya vizuri, inapelekwa sokoni sasa kulingana na mahitaji ya mwili wa mwanadamu. Kwa elimu ya tiba imejengwa na nini? Utafiti. Imejengwa na nini? Utafiti. Uislamu unafundisha utafiti, na ndio maana elimu zote zilizopo duniani leo za matibabu zimeanzia katika nchi ya Uturuki. Zimeanzia katika nchi gani? Uturuki, wakati wa utawala wa Ottoman Empire ama utawala wa Othmani uliotawala kwa takribani miaka 800. Umetawala kwa miaka mingapi? 800. Tunapozungumzia Uturuki ndio pale inapoektiwa filamu ya Sultani Suleimani Kani na Ertugrul. Kama umewahi kusikia hizo tamthilia, huko ndiko ulikoanzia historia ya Uislamu. Ile nchi ilitawala Uislamu miaka 800, ilifanya Uislamu mpaka Europe na Ulaya yote ikawa Waislamu, Hispania yote wakawa Waislamu, na nchi zote zinazozunguka Ulaya wakawa Waislamu. Na wale ndio watu wa kwanza kufundisha kila elimu. Ndege ya kwanza ilitengenezwa Iraki duniani. Ndege ya kwanza ilitengenezwa wapi? Iraki. Iraki nchi ya Kiislamu ya Kikristo? Ya Kiislamu tangu awali. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ndiyo mama wa elimu. Qur'ani ndiyo mama wa elimu. Sasa na sisi tumekuja hapa pamoja na kuzungumza nanyi katika dini, tutakuwepo hapa kwa muda kadhaa, lakini kubwa limetuleta hapa ni kuja kufanya uchunguzi, kwanza kujionea, lakini pia kuangalia rasilimali zinazozunguka Mto Mapacha. Mto Mapacha ambao dunia inaamini kwamba ukinywa maji yake unafanyaje? Ukinywa maji yake unafanyaje? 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 Kwa hiyo na nyie pia mnaamini ukinywa mto Mapacha unazaa watoto? Mnaamini hamwamini? Sasa tunataka tufanye utafiti. Tunataka tufanye utafiti. Kwa nini ukinywa mto Mapacha maji yake unapata watoto mapacha? Hiyo A. Lakini B, tunataka tufanye utafiti wa vitu vitatu. Tutafanya utafiti wa vitu vingapi? Pale tutafanya utafiti wa vitu vingapi? Kwanza tutafanya utafiti wa udongo unaozunguka eneo la mto Mapacha. Kwa hiyo tutachukua sampo ya udongo tutaondoka nayo. Mbili, tutachukua sampo ya mimea inayozunguka mto Mapacha, miti inayozunguka mto Mapacha. Na tatu, tutachukua maji ya mto Mapacha, alafu tukakae chini tufanye utafiti. Tumeelewana vizuri? Isiwe tena jambo la kukisia kisia. Na sisi tukirudi na utafiti huo tutarudi na majibu sahihi kwamba kwa nini mto Mapacha unasadikiwa ukinywa maji yake unazaa watoto mapacha. Jambo limetrendi, lakini bahati mbaya nchi kama yetu Tanzania unaweza kukuta vitu vya msingi vikubwa, lakini wataalamu hawafanyi jitihada kufanya tafiti kwa maslahi na manufaa ya ulimwengu. Sasa mimi na miongoni mwa hao naamua nichukue matatu hayo. Nitachukua udongo ambao utapelekwa maabara, tutachukua maji ambayo yatapelekwa maabara, na tutachukua mimea ya maeneo yale, na tutaangalia eneo ile mimea gani inayomea sana, kwa sababu duniani iko miti ina tabia ya kuwa ni miti ya tiba ya uzazi. Katika mimea tiba kuna miti inatibu organs tu. Ukiwa na tatizo la moyo, ukiwa na tatizo la figo, ukiwa na tatizo la ini, ukiwa na tatizo la wengu, iko miti inatibu tu. Iko miti inatibu ngozi tu.
Ukiwa na shida ya magonjwa ya ngozi tu, iko miti inatibu mfumo wa fahamu. Ukiwa na tatizo la kusahau, ukiwa na tatizo la kutokuhifadhi kumbukumbu, iko miti ya namna hiyo. Iko miti inatibu mfumo wa uzazi tu. Ukiwa na tatizo la ngiri, henia ile, mwanamke akiwa na ngiri pia ambayo tunaita chango, wanawake wanaita chango. Ukisikia chango ndio ugonjwa wa nini? Wa ngiri, kwa sababu kuna ngiri za wanamume na kuna ngiri za wanawake. Wanawake nao wanaugua ngiri, henia. Na moja ngiri ya wanawake inaitwa umbilical hernia. Inaitwa nini? Umbilical hernia, ama ukipenda ngiri ya kitovu. Mwanamke anapata maumivu kwenye raundi inayozunguka kitovu, linashikilia hapo, lakini ana ngiri ya mfumo wa haja kubwa inayokwenda kukaa kwenye kizazi. Hii huwa inakwenda kukaa katika tundu ya haja kubwa au inakaa katika tundu ya haja ndogo, na ikitokeza mwanamke hawezi kulala, hawezi kukaa, hawezi kufanya chochote, anaweza kulia kama mtoto. Hizo ni ngiri. Na wanawake wengi wenye matatizo hayo wanakuwa na dalili. Sasa iko tofauti kwa mwanamke na mwanamume. Iko tofauti kwa mwanamke na mwanamume. Mwanamume akiwa na tatizo la ngiri, yani mwanamume yote mwenye maradhi ya ngiri, kitaalamu ana uzazi mwingi. Sijui nimeeleweka vizuri? Mwanamume yote mwenye maradhi ya ngiri, hasa ile ya ndani, tunaita henia. Tunaita nini? Henia. Mwanamume yote mwenye tatizo la henia au ngiri ya ndani, mwanamume huyu mara nyingi anakuwa na uwezo mkubwa wa mbegu za kiume, ni mzaaji sana. Yani akipata mwanamke mwenye uzazi wa kutosha atafyatua watoto mpaka mtashangaa. Lakini jambo hili limekuwa kinyume kwa wanawake. Mwanamke akiwa na ngiri anakuwa hana uzazi. Sijui nimeeleweka vizuri hapo? Unaona tofauti ilivyo? Mwanamume akiwa na ngiri anakuwa na kizazi kingi. Mwanamke akiwa na ngiri yeye anakuwa hawezi kuzaa kirahisi. Sasa iko mimea kanuni inakwenda kutibu ngiri ya wanawake. Mimea hii inayotibu ngiri ya wanawake ili impatie kizazi mwanamke, mimea hii ikirudisha kwa wanamume inakuwa mkuyati, inamuongezea kuwa tijimaa, nguvu ya mwanamume. Si naeleweka sawa sawa? Sasa tunatakiwa tukafanye utafiti kwenye hilo eneo. Kama kuna miti pale tuiangalie miti gani na faida gani na kwa nini Mungu kaiweka. Tukishamaliza research ya vitu vitatu, udongo, maji na mimea, tutakuja na majibu mazuri, na inshallah kama bado nitabaki kuwa hai, utafiti utaletewa majibu. Nikitangulia, watakaobaki kwenye taasisi wataleta majibu. Tuseme inshallah. Kwa nini tunakwenda kufanya hilo? Mimi ni mmoja wa wajumbe wa baraza la utafiti wa magonjwa na mimea tiba barani Afrika. Mimi ni mjumbe na ni katibu kutokea Tanzania kwenda katika baraza la utafiti la mimea tiba na magonjwa katika bara la Afrika. Yani tunafanya tafiti mbalimbali kuangalia mimea iliyopo duniani, kuangalia magonjwa yaliyopo duniani ili watu watibiwe kutokana na mimea na vitu vya asili. Na hii imeanzishwa kwa sababu sisi tunaamini kabla ya mzungu kutengeneza dawa za kisasa, walikuwepo watu wanaishi katika bara la Afrika, waliugua magonjwa mbalimbali, walifanya matibabu ya magonjwa mbalimbali. Kabla mzungu Mjerumani hajaja, kabla mzungu Mwingereza hajaja, babu zetu walitibiwa na walipona. Babu zetu walivunjika miguu, walipona mifupa yao bila ya kuwa na kwenda kuwekewa vyuma. Babu zetu waliugua machango wakapona. Babu zetu waliugua surua wakapona. Babu zetu waliugua kadha wa kadha wakapona. Tunataka tujue walitumia mimea gani kutibu maradhi hayo na uwezo wake katika tiba ukoje. Resho ya kitaalamu ya kila mmea katika matibabu ya ugonjwa fulani ikoje, ili mgonjwa anapokunywa dawa anywe dawa kulingana na mahitaji ya ukubwa wa tatizo lake. Kwa hiyo ili tufanikiwe lazima tufanye research. Tumefanya research South Africa, tumefanya research Congo, Tumefanya research Mozambiki, na mara hii na mimi nataka nitoke na research ya kwetu Tanzania. Tuseme inshallah. Wapi hapo? Tanganyika. Mkoa gani? Katavi. Katika mto Mapacha ambao watu wanaamini ukinywa mto huu unapata watoto mapacha. Kwa nini? Lakini tutakwenda mbali zaidi tuone, je, maji yenyewe, mimea ya pale na asili yake, achilia mbali mtoto mapacha, ukitumika kwa mtu ambaye hajawahi kuzaa kabisa, unaweza kumfanya apate mtoto. Hiyo tafiti tunakwenda nayo pia. Manake mpaka kufikia mwakani mwezi kama huu, ombeni Mungu tutakuwa tuna majibu na watu watajitokeza kusema mimi nimefanya 1 2 3, tuseme inshallah. Kwa tunakwenda kwenye research kubwa kabisa ambayo naamini kipindi kifupi italeta majibu, kwa sababu uzuri wa mimba haichukui muda. Tutachukua sehemu ya vifaa hivyo tutapeleka maabara kwa vipimo, tutachukua sehemu ya matilio hizo tutapeleka kwa watu ambao tunaamini wamekata tamaa katika kushika nini mimba. Mimea ya pale na maji ya pale tuwape kwa tafiti tutakazoziona sisi, alafu tuone watashika mimba. Wakishika mimba tumeprove. Yaani kwenye swala la mapacha ni mbali sana huko. Tusiangalie mapacha, tunataka tuangalie mimba tu itaingia. Tumeelewana vizuri? Na hiyo ndio tafsiri ya tafiti. Yaani nyinyi mnaweza kwenda mbali kwenye swala la mapacha, si tunaangalia tu mimba, kwa sababu leo wako watu dunia hii wanakwenda kuiba watoto hospitali, hawana watoto. Yawezekana maji yale Mungu kayapa baraka, yawezekana miti ile Mungu kawapa baraka, vikichanganywa vikawa ndio sababu ya mtu kupata mtoto ambaye alishakata tamaa. Wako watu leo wanakwenda kununua watoto yatima, wanawapanga kuwa watoto wao. Wapo. Sasa tunataka tufike mahala tuone inaweza kuwa mkombozi kwa atakao wakadiria Mungu kupata watoto. Jambo la kubwa la kwanza naloliomba kwenu ni dua zenu, tafiti yetu ifanikiwe. Dua zenu, tafiti yetu ifanikiwe, kwa sababu tutaondoka na maji ya kutosha. Tutaondoka na maji ya kutosha, tutaondoka na sehemu ya mimea ya eneo lile ya kutosha. Na nitafanya tafiti nione kama kuna mimea ya uzazi ipo, na yenyewe tutaichukua sampo zake tukaifanyie kazi, ili baadaye itusaidie kuona tunawezaje kuisaidia jamii inayosumbuka na swala la uzazi na matatizo ya kukosa kizazi. Tuseme inshallah. Kwa hiyo kikubwa, ndugu zangu, binafsi nimshukuru sana katibu wa BAKWATA mkoa wa Katavi, shekhe wa mkoa wa Baraza Kuu la Waislamu Katavi. Niwashukuru viongozi wa serikali, walillahi alhamdu wametupa ushirikiano. Mkuu wa wilaya ametupa ushirikiano, mkurugenzi wa wilaya hii ya Tanganyika ametupa ushirikiano wa kutosha, na ndiyo maana leo tuko hapa. Kwa hiyo dua zenu ili Mwenyezi Mungu atuafikishe yale tunayoyatarajia yalete majibu yatakayoifurahisha na kuishangaza dunia. Tuseme inshallah. Na tukimaliza tafiti tutarudi kuja kuambia tumefika, tumepata nini na nini na nini, Mungu akipenda. Tukishindwa, Mungu hakutuwafikisha, basi ridhikeni kwamba huu ushirikiano mliotupa sasa ndio ambao umewafikisha watu hapo. Inawezekana tufanye tafiti sisi wakafanikiwa wengine kupata faida hiyo tafiti, lakini tunachotaka jamii ifaidike na tafiti hii kwa idhini ya Allah. Tuseme inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma rabbika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Jambo jingine naloliomba, wazee mko wengi hapa, kama kuna mtu ana utaalamu na mimea asili kwa mujibu wa wasomi wa huku, maana huku nako wako wazee wa zamani wanajua miti, mti huu unatibu nini, mti huu unatibu nini. Naomba kwenye ziara uungane na mimi. Unajua chochote kikwenu huku kwamba huu mti unaitwa hivi, unatibu kitu hiki, huo ni sehemu ya utafiti. Sio nimeeleweka sawa sawa?
Sijui naeleweka vizuri? Lakini pia tupate watu ambao wamekunywa maji ya mto Mapacha na Mungu amewajalia kuzaa watoto mapacha, hata watano sita. Hata kama huna imani ya 100%, lakini si unaamini kwamba ulikunywa Mungu akaleta hidaya, basi njoo tuone itakuwaje. Lakini nadhani haya yote tunayafanya ili kuukoleza utafiti wetu, kila mtu apate kujua yale yanayopatikana eneo lile. Tusiuangalie kwa sura ndogo eneo lile, tuliangalie kwa sura kubwa, kwa sababu kuna kitu tunakitaka kifanikishe baadaye kwa jamii inayo. Kwa hiyo nimelisema hili ili nipewe ushirikiano, awe kijana awe mzee, anajua chochote, mkanisaidie katika tafiti hiyo, nitafurahi pia. Wabillahi tawfik. Naam. Bwana Athmani yeye mtaalamu Leo mimi na wewe tutashinda njaa wote, tutakunywa soda mpaka jioni. Kesho ikibidi tena tunaingia mzigoni, twende tukafanye vitu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twende tukapate chakula cha mchana. Wale nilokuwa nao katika ratiba yangu ya safari, turudi porini tukaendelee na ratiba. Billahi tawfik, wassalamu alaikum. Shukrani, mimi nimemaliza.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.